Miriam Chirwa ni mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ana trendi sana mitandaoni kwa siku za hivi karibuni. Na moja kati ya swala ambalo linamfanya na kuwa na trendi sana basi ni swala la yeye kuchumbiwa na eti eti za kwamba siku za hivi karibuni anakwenda kufunga ndoa. Najua anaweza kuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Injili ambao unawakubali sana kutokana na nyimbo zake ambazo amekuwa akiziachia. Sasa leo hii mimi ninakwenda kukwambia mambo machache kumhusu Miriam Chirwa, yaani historia yake, ni wapi amezaliwa, amekulia wapi, ameanza lini sanaa ya uimbaji, lakini pia ana elimu gani na mambo mengi sana utakwenda kuyafahamu leo hii hapa hapa katika chaneli hii ya Bongo Vibe. Endelea kwa pamoja na mimi kuanzia hapa mpaka mwisho, na mwishoni utakwenda kuniachia comment yako, lakini la muhimu tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi. Jina lake halisi anaitwa Miriam Chirwa Edward Thomas. Yaani Miriam Chirwa ni jina moja, kama ambavyo kuna watu wanaitwa Rosemary, basi na yeye jina lake ni Miriam Chirwa. Asili yake ni mtu kutoka Mbeya Kyela, lakini ni mzaliwa wa jijini Dar es Salaam Kimara. Amezaliwa mnamo mwaka 1998 akiwa na matatizo ya macho, lakini pia amezaliwa kabla ya muda, yaani miezi 7 akiwa ni njiti. Lakini pia Miriam anatuambia kipindi akiwa anazaliwa alikuwa ni kipofu kabisa. Baada ya miaka 7 mbele, baada ya kufanyiwa operesheni, basi Miriam anatuambia ndipo ambapo alipoanza kuona. Ameanza shule ya msingi mnamo mwaka 2006. Miriam Chirwa anatuambia kwamba yeye kipaji cha uimbaji anachotangiwa akiwa ni mdogo kabisa, lakini kuna siku alishai kutuambia kwamba baba yake mzazi ameshawahi kumwombea Miriam Chirwa kabla hata hajazaliwa, yaani akiwa tumboni mwa mama yake, kwamba mtoto atakayekuja kuzaliwa basi angependeza sana aje kuwa ni mwimbaji. Baba yake yeye anasema alishawahi kuwa na ndoto za kuja kuwa mwimbaji, lakini ndoto hizo hazikuweza kutimia. Basi akaamua kumwombea mtoto wake ambaye yuko tumboni kwa mke wake aje kuwa mwimbaji. Na Miriam Chirwa anatuambia alianza kuonyesha kipaji hicho akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi 6 tu. Alikuwa ni binti mdogo sana ambaye alikuwa akikalili nyimbo kipindi ambapo anakwenda kanisani, basi alikuwa anakalili nyimbo hizo na kuanza kuziimba. Ndipo ambapo baba yake mzazi aliweza kukiona kipaji hicho na kuanza kumfanya Miriam aendelee kuimba. Ilipofika mnamo mwaka 2006 wakati Miriam anaanza shule, ndipo ambapo aliweza kukutana na Rose Muhando wakiwa katika tamasha kubwa sana la mkutano wa Injili. Miriam Chirwa anatuambia kwamba aliimba katika tamasha hilo, kitu ambacho kilimvutia sana Rose Muhando na kuweza kumchukua Miriam na kumpeleka studio ili kusudi aweze kurekodi nyimbo zake. Na anatuambia albamu yake ya kwanza iliweza kutoka mwaka 2006, kipindi hicho yeye akiwa ni binti ambaye anaanza shule. Anatuambia alikuwa ni mdogo sana kutokana na umri wake na alikuwa anaogopa sana kurekodi, lakini Mungu aliweza kumpa ujasiri akaweza kurekodi nyimbo zake ambazo ziliweza kugharamikiwa gharama zote na mwanamama Rose Muhando. Miriam Chirwa kwa imani yake yeye anatuambia ni Muadventista Msabato, mashallah. Na inaonekana kabisa nyimbo zake jinsi ambavyo anaimba na sauti yake jinsi ilivyo nzuri, basi inadhihirisha kabisa kwamba yeye ni Muadventista Msabato. Miriam Chirwa anatuambia katika wasanii wa Injili ambao wanawakubali sana hapa nchini Tanzania ni moja kati ya Ambwene Mwasongwe, Upendo Nkone pamoja na Rose Muhando, na anasema anatamani sana siku moja aje kufanya nao nyimbo pamoja na hawa wasanii, lakini anakwambia anapenda sana aje afanye remix na Rose Muhando ya wimbo wake pendwa wa "Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot." Huu ni wimbo ambao Miriam Chirwa anatuambia anatamani sana siku moja aje afanye remix pamoja na mwanamama Rose Muhando. Elimu ya Miriam Chirwa ni degree ya uandishi wa habari. Licha ya kwamba Miriam Chirwa yeye ni mwimbaji, lakini anatuambia kwamba yeye amesomea uandishi wa habari. Lakini tangia alipokuwa mdogo, ndoto yake alitamani sana kuja kuwa mwanasheria wa kutetea haki za binadamu, hasa hasa wenye ulemavu kama yeye, kwa sababu anatuambia yeye anaona kwamba watu wengi wenye ulemavu basi wanakuwa hawapewi kipaumbele, lakini pia wananyanyasika katika jamii, na ndoto yake ilikuwa hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu alishamwekea kipaji cha uimbaji ndani yake, kwa hiyo kupitia kipaji hicho basi atakitumia kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya utetezi wa haki za binadamu, hasa hasa wenye ulemavu kama yeye. Na hii Ni historia fupi kumuhusu mwanadada Miriam Chirwa ambaye siku za hivi karibuni anakwenda kufunga ndoa yake. Una lipi la kumshauri Miriam Chirwa? Umejifunza nini kutoka kwa Miriam Chirwa? Ni kitu gani ambacho ulikuwa ukifahamu kutoka kwake? Lakini pia una lipi la kumwambia Miriam Chirwa? Basi tuachie comment yako hapo chini kwenye comment section, lakini la muhimu tu usisahau kusubscribe ili kusudi kuweza kupata stori nyingi za mastaa, lakini pia kuweza kupata stori nyingi za wale watu maarufu ambao wewe unawakubali zaidi. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Bongo Vibe. Endelea kwa pamoja na sisi mpaka wakati mwingine. Bye bye.